La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Mwenyezi Mungu ana jina lake.
Amina. Yes.
Mungu sio jina.
Amen.
Mungu ni sifa.
Amen.
Ndio maana miungu wako wengi.
Amen.
Lakini ili kumjua Mungu aliye hai, ni lazima umtambulishe kwa jina lake.
Amina. Amen.
Sema amina nzito na Yesu aweze kukubariki. Suleimani ni mfalme aliyetukuka, mwenye kupata kibali cha kipekee kurithi ufalme wa Mungu kutoka kwa baba yake Daudi.
Amen. Amina. Amen.
Anagundua ya kwamba ufalme wao waliupata kwa jina.
Amina. Amen. Yes.
Kuna watu ambao sifa yao imepotea, jina lao aliwezi kuwa na nguvu ya umiliki, kuwa na nguvu ya kufanikiwa, kuwa na nguvu ya kubarikiwa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini Mungu wa Israeli anapotaka kukuinua, anakuinua kwa jina lake.
Ndio. Amen. Amina.
Ndiyo maana Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Amen. Amina.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Amina. Yes.
Ya kwamba macho yake hata angalia Mungu aliye duniani, kwa sababu shetani naye anajiita Mungu wa dunia hii.
Amina. Amen.
Lakini Daudi anasema macho yangu yatatazama juu, milima itanisaidia chochote, ila msaada wangu utatokea kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen. Amina. Amen.
Utajiri wake, ngome yake ilikuwa ndani ya jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ndio maana anajitapa, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Kuna watu wameandikiwa hawataolewa kwa nguvu za kichawi,
Ndio.
lakini wanapokimbilia jina la Yesu wanapata ndoa. Kuna watu wameandikiwa hawatazaa, lakini wanapokimbilia jina la Yesu wanazaa.
Amen. Yes.
Kuna watu wameandikiwa hawatapona, wameshahukumiwa kwa magonjwa kwenye miili zao.
Amina. Ndio. Amen.
Kompyuta zimehalalisha kansa, kompyuta zimehalalisha HIV, kompyuta
Ndio. Ni kweli. Ndio.
zimehalalisha sukari, pressure.
Amen. Amina. Ndio.
Lakini
Yes.
yeye alisema,
Amen.
kama nikiipiga dunia kwa tauni, nikaipiga nchi kwa nzige, wakala mazao na watu wakawa wanakufa kwa tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes. Amen. Amina. Zote. Amina.
Kuna watu wamepoteza uhalali wa kubarikiwa.
Amen. Amina.
Ukoo wao hauna mpenyo, ukoo wao hauna nafasi, maisha yao Mungu hana pa kuwekeza.
Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa. Hakuna. Yes.
Wanapochukua hatua kulifata jina la Yesu, kulikimbilia, Mungu anakuwa mwamuzi wao.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Yes.
Wamehukumiwa na umaskini, wamehukumiwa na ufukara, wanapolikimbilia jina lake wanakuwa salama.
Amen. Ndio. Yesu. Amen.
Natangaza usalama kwako kuanzia sasa.
Amina.
Wewe uliyekimbilia ngome ya Yesu Kristo, pokea usalama kwenye kila eneo.
Hapa napokea. Yes.
Palipokosa usalama ni sehemu yenye vita.
Amina.
Vita ya uchumi, vita ya afya, vita ya maendeleo, vita ya baraka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu ambao kubarikiwa kwao ni vita sana.
Amen. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Kuna watu kupata kazi ni vita kubwa sana.
Ndio. Vita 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 vita. Yes.
Kuna watu kupata mtaji wa biashara ni kazi kubwa.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Ndani ya jina la Yesu mna nguvu.
Amen. Amina. Yes.
Aliwaonya wanafunzi wake,
Amen.
huko mnakokwenda
Yes.
nini kinatokea?
Amen.
Asema mapepo yanatutii kwa jina lako, wagonjwa wanainuka kwa jina lako, vipofu wanaona kwa jina lako, viwete wanatembea kwa jina lako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Akasema msifurahi kama nguvu za shetani zinawatii, furahini kama na ninyi majina yenu yameandikwa mbinguni.
Ndio. Amen. Amen.
Mbinguni wataingia watu ambao majina yao yameandikwa, yako kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Kumbe kufanikiwa ndani ya ufalme wa Mungu, lazima jina lako liwe kwenye orodha ya kitabu cha matajiri.
Amen. Amina.
Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki walipolikimbilia wamekuwa salama.
Imara. Yes. Amen. Salama.
Sasa ni muhimu sana ufahamu
Amen.
kwamba ndani ya jina la Yesu kuna nguvu,
Amen. Amina.
na si kila mtu anayeita Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Yesu wapo wa aina tatu katika Biblia.
Amina. Amen.
Kuna Bari Yesu, kuna Yusto Yesu,
Amen. Amen.
na kuna Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Sio kila mtu anayetamka kwa jina la Yesu ni Yesu aliye hai.
Yes. Amina.
Hapana.
Amen.
Lazima uwe makini.
Amen.
Kuna wachawi wanatumia jina la Yesu.
Amina.
Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6, tusome.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi.
Mtu mmoja, hebu sema mchawi.
Mchawi. Mchawi.
Katika Agano la Kale kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 22 asema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amen. Amen. Yes.
Mwanamke mchawi kuishi.
Amen.
Katika Agano Jipya tunamuona mwanaume mchawi, jina lake anaitwa nani?
Amina.
Soma.
Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Nabii wa uongo. Na yeye alikuwa Myahudi kule kule alikozaliwa Yesu, na yeye akajipachika jina akaitwa Yesu.
Yes. Amen. My Lord.
Alafu anajiita Bar Yesu.
Amen.
Bar Yesu, mtoto wa Yesu.
Yes.
Simeon Bar Yona, mtoto wa Yona.
Yes.
Simeon mtoto wa Yona. Simeon mtoto Bar Yesu, Bar Yona.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Simeon Bar Yona.
Amen.
Bar manake mwana wa Yona.
Amina.
Bar Yesu mtoto Wa Yesu.
Amen.
Mchawi huyu.
Yes.
Na ye baada ya kuona Yesu anajizolea wafuasi wengi, na ye akajivika, akachukua tu lile jina Yesu.
Amen. Yes.
Na ye akajipachika, akatanguliza Bar Yesu.
Amen.
Naye alikuwa na miujiza.
Ndio.
Ndiye aliyetabiriwa na Yesu.
Amen.
Anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Amina.
Hamkunipokea.
Amen.
Lakini mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, huyo mtampokea.
Lake. Amen.
Huyu jamaa mchawi.
Bari Yesu.
Endelea kusoma pale.
Mstari wa 7. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Huyu mtu alikuwa na liwali mmoja wakuu, alikuwa ameshikilia viongozi wakubwa wa serikali.
Amen.
Endelea.
Mtu mwenye akili.
Mtu mwenye akili sana.
Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli waje kwake.
Yule liwali akapata mwanga. Akasema nimesikia watu wanahubiri mambo, wanamhubiri Mungu aliye hai. Na tumeona ni Barnaba na Paulo.
Amen. Amen.
Wanahubiri, kuna watu wanapona, wanafunguliwa, wanabarikiwa.
Amen.
Hebu tuwaite.
Yes.
Tupime huyo Yesu walionaye na huyu wa Simeoni aliyoko hapa.
Yes. Oho.
Mungu akuvuvie ufahamu wa kupima kila roho.
Ndio.
Usikubali kila roho, upime kila roho.
Amina. Amen.
Pokea kipimo cha Roho Mtakatifu cha kuchunguza roho za watumishi.
Napokea. Napokea.
Akapokea kibali, akamwita naye.
Amen.
Yule liwali alikuwa naye mtu mkubwa, yeye ndiye aliyemtafuta kwa kuhofia cheo chake kisiporomoke, kwa kuhofia asilogwe, akizani huyu ni mtumishi wa Mungu, akamkumbatia.
Amen. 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 Amina.
Aliposikia habari njema zaidi za ufalme wa Mungu, kwa kuwa Yesu aliwatuma wawili wawili, na yeye akagundua hawa wawili Paulo na Filipo watakuwa ni watumishi wa Mungu, akawaita.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amina. Amen.
Alipowaita nini kikatokea?
Akataka kulisikia neno la Mungu.
Sikiliza sasa.
Amen.
Kumbe tofauti iliyokuwepo ni nini?
Yes.
Nabii wa uongo hana neno la Mungu.
Amen.
Bado alikuwa na kiu.
Amen.
Yuko na Bar Yesu.
Yes.
Lakini bado kiu yake haijapona.
Amen.
Kiu yake haijashiba. Bado anataka kusikia neno la Mungu.
Bado. Ndio.
Ndio maana nabii wa ukweli ni yule anayefundisha neno la Mungu la kweli.
Amen.
Nabii wa ukweli sio ambaye anayekutabiria utakuwa tajiri, utakuwa hivi.
Amen. Yes.
Ni yule anayefundisha neno la Mungu kwa usahihi. Kwa sababu neno la Mungu ndio unabii wenyewe.
Amen. Amina.
Habari njema, injili ya kwanza kabisa Yesu alianza kuhubiri ni kuwahubiria maskini habari njema.
Amen. Njema.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Lezina Msigala, nimetokea Iringa. Nilifanywa operation wa utumbo ulijikunja na sehemu nyingine ukavimba, wakakata, wakaniunganishia haja pembeni. Kwa hiyo
Ukawa unajisaidia kupitia njia ya pembeni.
Ndio.
Maana ukawa unatembea ile mipira.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa najisikia maumivu makali, nilipofika hapa maumivu yameisha na pande zote nalalia. Nilikuwa nalalia upande mmoja tu.
Lakini baada ya maombi ya kuhani sasa ile maumivu yameisha na unalala vizuri.
Ndio.
Ongeza tu makofi ya juu na vigelegele tena vingine vikubwa.
Kana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Kwa majina naitwa Semeni Deuli Mchela, toka Tegeta.
Semeni.
Ndiyo.
Karibu Semeni.
Asante. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ehe.
Na shuhuda zangu mbili.
Shuhuda zako unazo mbili.
Ndiyo.
Wa kwanza?
Shuhuda wangu wa kwanza, mwaka 2018 nilienda hospitali, nilikuwa na ujauzito wa mtoto wangu.
Ehe.
Kwenda kumuuguza mtoto, alikuwa anaumwa. Wakasema mpaka upime afya.
Wakakwambia lazima upime afya.
Ndiyo.
Ehe.
Nikapima afya, wakanambia una HIV.
Wakakwambia umeathirika.
Ndiyo.
Ukiwa na mimba sasa.
Nikiwa na mimba.
Ehe.
Wakanipa dozi. Nikaanza kuitumia.
Ukaanza kutumia dozi.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya kufika 2019 nilijifungua mtoto wangu wa kiume.
Ehe.
Nilipojifungua walivyompima na yeye akaa na HIV.
Wote sasa mkawa na HIV.
Ndiyo.
Ehe.
Baadaye tukaendelea na dozi, mwanangu pamoja na mimi.
Wote mkawa mnatumia dawa.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa ilipofika mwaka huu, mwanangu akaanza kuumwa, akawa na hali mbaya mno. Yaani akawa mweusi, mtu kabadilika kama kakata kauli. Akawa na siku 4 hali chakula, anakunywa maji tu. Nikasikia ushuhuda kwenye redio usiku. Nikasema sitokubali, ngoja na mimi niende nipeleke mwanangu nikapone pamoja na watoto wangu.
Ukapone pamoja na watoto.
Ndiyo.
Ndio ukaja sasa.
Nikaja mahali hapa. Baada ya kuja, nikamshikisha mwanangu nguzo hizi zote za kanisa.
za kanisa sasa. Kwa imani.
Nikamshikisha na madhabahu.
Ehe.
Nikamwambia hii madhabahu imepakwa mafuta ya kuhani Musa Richard Mwacha. Ninapotoka hapa, homa imwachie mwanangu na akapate chakula.
Ehe.
Tulipotoka hapo, nilivyorudi nyumbani asubuhi, mtoto aliamka mwenyewe na bakuli anadai ubwabwa.
Anadai ubwabwa. Wewe. Aha. Yes! Siku 4 hajala chochote.
Ndiyo.
Akadai chakula.
Akasema mama nataka chakula.
Ehe.
Nikamwambia mwanangu sasa sijapika, nikaenda kumchukulia sambusa 5. Mtoto akakaa alikula zile sambusa zote, akataka nataka mma.
Akamaliza zote.
Ndiyo.
Ehe.
Basi nikaendelea kuja hapa na maombi.
Ndiyo.
Siku ya Jumatano juzi nikiwa kwenye maombi ya mkesha. Naomba nyumbani.
Ehe.
Nasema Mungu niondolee magonjwa sugu ya HIV yanayonisumbua.
Ehe.
Nilivyolala nikaona mtu kasimama ana nguo nyeupe. Akanambia kwa nini unaendelea na maombi yako wakati magonjwa yamekwisha?
Magonjwa yamekwisha.
Ndiyo.
Mtu amevaa mavazi meupe.
Ndiyo.
Ehe.
Akasema kama uamini nenda hospitali ukapime wewe na mwanao.
Ehe.
Nikaondoka, mimi nafanya biashara ya kutembeza matunda. Nikaenda na beseni langu hospitali nikaliacha nje.
Ehe.
Nikaingia hospitali kupima.
Ndio.
Nilipopima wananiuliza, wewe mbona ni mzima na mtoto wako?
Hey! Yes! Yes! Woo! Hey! Hey! Hospitali wanakushangaa.
Wananishangaa, wanasema mbona wewe ni mzima pamoja na mwanao.
Pamoja na mtoto.
Ndio.
Nyanyuka tena, mpe Mungu utukufu wake. Yes! Yes! Pokea upako wa uzima.
Napokea.
Uzima wa kiuchumi.
Napokea.
Uzima wa kiafya.
Napokea.
Uzima wa familia.
Napokea.
Uzima wa naukoo.
Napokea.
Uzima wa kizazi chako.
Yes.
Biashara zinazokufa.
Ndio.
Kila kilichokufa kipokee uzima.
Chochote Yes.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Woo!
Ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina anaitwa Tumaini Kijangwa, ni mzaliwa wa Tanga lakini naishi Kigogo.
Mzaliwa wa Tanga, unaishi Kigogo hapa Dar es Salaam.
Kigogo. Mabibo.
Ehe.
Ninatoa ushuhuda kwa ajili ya mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa anaumwa.
Mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Rehema Kijangwa.
Alikuwa anaitwa nini? Anaumwa nini?
Alikuwa na matatizo ya figo.
Matatizo ya figo?
Ndiyo. Mara ya kwanza tuliingia Ijumaa iliyopita. Kwanza hakupata periodi miaka mitatu.
Akawa hapati period miaka mitatu.
Miaka mitatu hajapata periodi. Kitendo cha kuingia hapa ile saa 9 maombi yameanza. Akapata periodi muda huo huo.
Muda ule ule kapokea, akafunguliwa tumbo la uzazi.
Amina.
Si ungenyanyuka upige makofi kama Yesu.
Yes.
Aende kukubariki sasa hivi. Tuendelee.
Ushuhuda wangu wa pili. Figo zimemsumbua kwa miaka 7 tangu 2015.
Wewe huyo huyo.
Mdogo wangu huyo huyo. Ndio. Baada ya kufika hapa na kutumia vifaa vya kiroho, figo zilipotea. Zilikuwa zimepotea kabla ya kuja.
Hazionekani
Moja imepindia sasa mgongoni, moja haionekani kabisa.
Kwa hospitali sasa.
Alilazwa Muhimbili karibu mara 2.
Figo hazionekani.
Moja haionekani, moja imerudi mgongoni.
Figo iko mgongoni.
Ndio.
Tanga vidume, kuna vidume kweli kweli. Moja wamekula, moja wameiweka mgongoni.
Ndio baba.
Na vipimo vinaonesha hivyo hospitali.
Vipimo vinaonyesha saa nyingine wakipima hawaoni, wanasema mbona hakuna kitu chochote tunachokiona, figo hamna, hakuna kitu. Lakini baada ya kufika mahali hapa ni Ijumaa na Jumapili tu. Rehema amepona, figo zimerudi.
Zimerudi zote.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako. Yes!
Ameenda kupima figo zimerudi.
Alienda Jumatano akaambiwa akapige x-ray. Akaambiwa nitakupigia simu ya majibu. Jana akapigiwa simu akaambiwa, Rehema umeenda wapi? Mbona umepona? Akasema nimeenda kanisa.
Madaktari wanamwambia umeenda wapi?
Ndio baba. Akasema nimeenda ngome ya Yesu Kristo.
Ngome ya Yesu Kristo. Na wewe uliyekuja hapa, Mungu akupe cha kwako uondoke nacho.
Napokea. Yes.
Akaambiwa umepona, figo zako zote zimerudi.
Zimerudi, ziko pale pale.
Zote mbili ziko vizuri.
Zote mbili.
Hana tatizo.
Chochote kilichopotea kwenye maisha yako kionekane kuanzia sasa.
Yes.
Yesu akirudishe katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa hiyo ameambiwa mpaka baada ya miezi 6 ndio aende tena akacheki.
Miezi 6 ndo akacheki tena.
Ndio baba.
Yesu ni mwema, ungeongeza tena.
Ninaishukuru madhabahu hii. Madhabahu hii inatisha. Madhabahu hii ninaiogopa. Mungu.
Ungekuwa unachapa tena makofi mazito. Madhabahu ya Yesu Kristo inatisha. Ungenyanyuka kwenye kiti chako ukachapa makofi makubwa na vigelegele vizito. Hey!
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Tabu Emedi, natokea Kigamboni.
Tabu Emedi.
Na shuhuda namshuhudia mama yangu. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa mwili mzima, alikuwa anaumwa kwa muda mrefu tu. Ikabidi nimemtumia pesa nikamwambia njoo huku.
Akaja Dar es Salaam.
Akaja Dar es Salaam.
Nauli sasa. Ulituma nauli.
Alivofika huku nilikuwa na maji ya mfuniko wa kijani ya kuoga siku 7. Ikabidi nimemwanzishilia dozi. Ameoga kwa muda wa siku 3. Nyumbani wakapiga simu wakasema joka wameliua chooni.
Joka
Wameliua chooni kwake kubwa.
kubwa, choo chake cha ndani. Cha ndani.
Wakalikuta joka kubwa.
Wakaliua.
Wakaliua.
Baada ya kutumia maji yeye siku 3 tu huku.
Yeye ni mtu wa wapi?
Ni mtu wa Liwale, mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi. Lile joka lilikuwa linamuumiza likauawa. Likaonekana.
Likaonekana.
Kila kiumbe kinachopambana na wewe Yesu akikamate popote kilipo.
Amina.
Mama ni mzima sasa hivi anaendelea vizuri.
Mama ni mzima na anaendelea kufunguliwa na Yesu.
Amepona kabisa. Makofi mazito tena.
Ndio.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.